Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd. Mada ya leo tunataka tuongelee sehemu ya pili ya Qur'ani na mazingira au maisha ya nyuki. Nyuki kama kiumbe sawa na viumbe wengine anazingatiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yake na thamani yake sawa na viumbe wengine Mungu aliowaumba. Wakati fulani Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam aliulizwa swali na Firaun, na Allah amelielezea swali hilo katika Qur'ani sura ya 20, Suratu Taha, aya nambari 49 na 50. Firauni aliuliza, faman rabbukuma ya Musa, kama mimi siaminiki kwako kama Mungu Musa, basi hebu niambie huyo Mungu mnayemwabudu ninyi ni nani? Mola wenu ambaye ninyi mnamwamini ni nani? Musa alipoulizwa swali hili akasema, Rabbuna, Mola wetu, alladhi, ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, alikipa kila kiumbe umbo lake, thumma hada, kisha akakiongoza. Sawa na kusema Mwenyezi Mungu hakukiacha kiumbe alichokiumba kikajiendeshea maisha, wala Mwenyezi Mungu hakukidhulumu kiumbe chochote katika umbo lake. Kila kiumbe ambacho Allah alikiumba alizingatia pia na umbo lake na kukipa nafasi kila kiumbe kionyeshe uwezo, sanaa Mungu aliyokipatia, na kiweze kuwa na faida ya kujinufaisha na kunufaisha wenzake katika maisha yake. Hii inapingana kabisa na dhana iliyoelezwa na Charles Darwin, ambaye wengi twapenda kumwita nabii wa uongo wa Kiingereza, aliyedai kwamba ulimwengu haukuumbwa na Mungu bali viumbe vyenyewe viliibuka, na kwa kupitia kuibuka kwa bahati nasibu kila kiumbe kinajibunia maisha namna gani kijiongoze. Qur'ani nasema kila kiumbe kiliumbwa na kikafashiniwa katika umbo maalum, kikatengenezwa au kuwekwa katika umbo maalum, halafu kisha Mwenyezi Mungu akakiongoza kiweze kutimiza majukumu yake. Sasa katika viumbe hao Mungu aliowaumba ni kiumbe huyu mdogo katika viumbe wanaoruka kwa mbawa, aitwa nyuki, an-nahla. Nyuki ameelezwa katika Qur'ani na ipo sura nzima kama tulivyokwisha kueleza. Na nyuki amekuwa katika chunguzi na macho ya wanasayansi kwa muda mrefu, kwani kutokana na kinywaji akitengenezacho kinachotumiwa na wanadamu chenye manufaa, faida kubwa, na kutokana na faida za kinywaji hiki wanadamu hawakuridhika kunywa tu, walitaka kuelewa kiumbe huyu ana maajabu gani au ana siri gani. Mabilioni ya fedha yametengwa katika wizara mbalimbali za uchunguzi na katika idara zao, ili kuletea wanataaluma majibu namna gani kiumbe huyu alivyoumbika na ni ipi siri inayopelekea kiumbe huyu atimize majukumu yake ya kutengeneza asali. Kabla hatujaenda kutazama namna kiumbe huyu atengenezavyo asali, lakini kubwa zaidi ni jinsi anavyotengeneza sega lake katika umbo la hexagon. Sega hili ambalo lina muundo wa hexagon ni maajabu ya kiinjinia katika ulimwengu wa leo, na wanataaluma masuala ya ujenzi na uinjinia na wataalamu wa mahesabu wamejaribu kujiuliza kwamba nyuki aliyekuwepo kwa miaka mingi kabla ya kuzaliwa binadamu au kabla ya ujio wa binadamu humu duniani ameendelea kuishi katika sifa ya kutunza taaluma hii ya kutengeneza sega lake katika muundo wa hexagon bila kujichanganya mpaka maisha ya leo bado umbo la sega liko katika hexagon. Hakuna mahala penye hitilafu. Atakuwa ni nyuki wa Tanzania atengeneza hivyo au nyuki aliyeko Marekani anatengeneza hivyo. Unaelewa nini hapa? Hapo unapaswa kuelewa kwamba unapoona fanicha nzuri imetengenezwa, basi fanicha hiyo inakuvuta kuelewa kwamba nyuma yake yuko fundi aliye na taaluma nzuri aliyefanikisha kuiweka fanicha machoni mwako. Lakini fundi huyu hazaliwi na taaluma hii kutoka tumboni kwa mama yake, naye pia kuna mahala alipoitoa, na ukijaribu kuangalia kwenda nyuma, basi utagundua kwamba elimu ni mtiririko wa mto. Mtiririko huo wa mto unarudi nyuma mpaka kwenye chanzo cha chemichemi za maji yale au chemichemi ya maarifa yale. Maarifa yote chanzo chake ni yule aliyeumba mbingu na ardhi, ndio mwalimu mkuu wa maarifa yote humu ulimwenguni. Adamu alayhi salatu wassalamu alipoletwa ndani ya dunia hii, Mwenyezi Mungu akatueleza kupitia kinywa cha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 96 aya ya kwanza mpaka ya 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaki Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insan ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu katika aya ya mwisho anasema allama al insana, alimfundisha huyu kiumbe aitwaye mtu, ma lam ya'lam, yale mambo ambayo hakuwa anayajua. Kwa hivyo chanzo cha elimu na maarifa ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na kama haitoshi akaeleza katika Suratu Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqal insana. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani na amemuumba mwanadamu. Hivyo chanzo cha maarifa na elimu ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sasa Mwenyezi Mungu hakuishia kuwafundisha wanadamu pekee au kuwapa mwongozo wanadamu pekee, bali kwa jibu lile ambalo Nabii Allahi Musa alilitoa, Mwenyezi Mungu alivifundisha viumbe vingi na akavipa njia za kupita ili kutimiza majukumu yao. Miongoni mwavyo ni huyu kiumbe aitwaye nyuki. Tulishakwisha kuona katika aya iliyotangulia, wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minash-shajar wa mimma ya'rishun. Tulikwisha kuona kwamba Mwenyezi Mungu alipeleka ujumbe wa siri ambao mimi na wewe hatuwezi kuuelewa, ila yeye mwenyewe mwenye siri zake ndiye anayejua ni kwa njia gani alimfundisha nyuki.
Lakini hii inatupa majibu kwamba hakuna kitu nyuki anaweza kukifanya, bali kiko chini ya uangalizi wa la ilaha illa Allah. Siku ya leo tutaangalia namna nyuki atengenezavyo asali. Mpaka hivi karibuni karne ya 20 bado kumekuwa na mzozo kuhusiana na nyuki anavyotengeneza asali. Na mzozo mkubwa umekuja kwenye kipengele nyuki anatengeneza vipi asali. Wako baadhi ya wanavyuoni wa taaluma za maisha ya nyuki walidai kwamba nyuki atengeneza asali kwa kupitia tumbo la umeng'enyewaji wa chakula, yaani lile tumbo ambalo hulitumia yeye kumeng'enyua chakula, ndilo tumbo hilo analolitumia kutengeneza asali. Na wako wengine waliodai kwamba la, nyuki huenda anatengenezea nje na wala hatengenezei ndani ya mwili wake. Lakini tafiti za hivi karibuni zikathibitisha kwamba nyuki anatengeneza asali kwa kupitia ndani ya mwili wake. Lakini swali ni je, ni kupitia tumbo lake la umeng'enywaji au ni kwa njia gani? Na kama ni tumbo lake la umeng'enywaji, je, ina hakika kwamba asali ni matapishi ya nyuki au la? Wanavyuoni waliochunguza suala hili kwa undani wakaeleza kwenye kauli hii nitakayoinukuu kwa lugha ya Kiingereza: The notion that honey is bee vomit, dhana ya kusema au fikra ya kusema kwamba asali ni matapishi ya nyuki. Hapa ndipo mjadala unapofunguliwa. Wako watu wanasema asali ni matapishi ya nyuki. Sasa inasemekanaje au inaeleweka vipi katika taaluma za kichunguzi? Wanasema comes free from the fact that bees chew and spit up nectar before it is made into honey. Inakuja kuwa ni hakika kwamba nyuki anatafuna na kucheua au na kutapika ile juisi aliyoimeza ambayo baadaye ndiyo hutengenezwa kuwa ni asali. Sikia vizuri hapa. Inaaminika kwa ukweli kwamba nyuki anatafuna na baada ya kutafuna hutema nje kile alichokitafuna kama juisi au majimaji kutokana na vile vitu alivyovichuma kwenye maua, huitwa nekta. Kabla ya kutengenezwa kuwa asali, huingizwa katika mwili wa nyuki na kutafunwa, kisha baada ya hapo kutemwa nje na kutengenezwa kuwa ni asali. Na kipengele hiki ndicho kinachopelekea baadhi ya watu kuamini kwamba asali ni matapishi ya nyuki. Sikiza pointi hii ifuatayo. Most people agree with this assumption because it is a substance that goes down the esophagus into a second stomach, then is forced back up, which is what vomit is. Baadhi ya watu wanakubaliana na fikra kwamba asali ni matapishi ya nyuki kwa sababu asali inatokana na kitu kilichoingizwa katika mwili wa nyuki na kwenda ndani kabisa kupitia esophagus na kufika katika second stomach. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kumbe nyuki hana tumbo moja, ana tumbo zaidi ya moja. Tumbo moja analitumia kwa ajili ya kutafuna na kumeng'enyua chakula kwa ajili ya nafsi yake, afya yake. Lakini tumbo la pili limewekwa rasmi kwa ajili ya kwenda kuhifadhi ile nekta anayoichuma kwenye maua. Kisha baada ya hapo nekta ile inatolewa nje, na ndio maana baadhi ya watu wanasema haya ni matapishi ya nyuki.
Sasa hoja imekuja kusimamia kwamba matapishi ni yale ambayo yamefika tumboni yakameng'enyuliwa katika mfumo wa tumbo, kisha baada ya hapo yakatolewa kwa kupitia njia ya mdomoni, na kama hayajameng'enyuliwa hayaitwi matapishi. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hata kama hayakumeng'enyuliwa katika tumbo la chakula kinachotumika kwa ajili ya afya ya nyuki, hata kama matirio hayo yamepita kwenye tumbo lingine, maadamu yameshaingia tumboni na yakatoka, basi haya yanaitwa ni matapishi. Kwa hivyo wako wanaoona katika wanasayansi kwamba nyuki anatengeneza asali kutokana na matapishi yake, na wako wanaosema si matapishi, ila ni chakula kile kile ambacho hakijameng'enyuliwa kilichotoka kwenye maua, bali kimekwenda kufanyiwa usanifu mdogo, halafu kikatolewa kuja kutengeneza asali. Kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba nyuki anatoa asali ndani ya tumbo. Kitu cha kwanza, nyuki anatoa asali ndani ya tumbo, wanaita second stomach. Na kisayansi limeitwa tumbo hili, wanaita the place where the bee store the nectar is called the crop. Mahala ambapo nyuki anakwenda kuhifadhi hii nectar, eneo hili la tumbo huitwa crop. Sasa tuhamie kwa Mwenyezi Mungu, yale maneno aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nyuki wakati alipokuwa anafanya kazi ya kutengeneza asali, nini aliyoambiwa na Allah? Thumma kuli. Kauli ya kwanza iliyotumika ni kula. Kula ni kuchukua kitu na kukiingiza ndani. Ndio maana sentensi za kwanza kabisa pale, kwa wale ambao wanakumbuka, tuligusia kipengele kwamba nyuki anatafuna, chew and spit up nectar, anatafuna kisha baada ya hapo ndio aitoe ile nekta nje. Kwa maana anatafuna, anameza, kisha baada ya hapo anaitoa ile nekta kuja kutengenezwa asali. QUR'AN nasema thumma kuli, tena nyuki jike tulivyoeleza katika video ya kwanza kwamba anayehusika na jambo hili ni nyuki jike. Thumma kuli, cha kwanza kuna kitendo cha kula. Nyuki anatumia ile juisi anayoikusanya kwenye maua na maeneo mbalimbali, kisha anaila. Lakini anapoila haiendi kukaa katika tumbo lenye digestive system, inakwenda kukaa kwenye tumbo lingine la pili, second stomach. Min kulli thamarat, chukua katika kila aina ya matunda. Fasluki subula rabbiki dhulula, kisha upite katika njia Mola wako alizokuwepesishia. Kwa hivyo nyuki anakula, kisha baada ya kula anafuata njia Mwenyezi Mungu alizomwepesishia kutimiza wajibu wake. Sasa kabla hatujaja kwenye neno fasluki subula rabbiki dhulula, hebu tuangalie kwenye kipengele cha pili cha aya hii mbele. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, hutoka katika matumbo ya nyuki huyo sharabun, kinywaji au vinywaji, mukhtalifun, vyenye kuhitalifiana, alwanuhu, rangi zake. Hapa tunapata kipengele cha pili. Baada ya kwamba tumeona nyuki anakula, basi twaona kwamba anameza, na baada ya hapo akitaka kutengeneza asali, kile anachotakiwa kukitengeneza kiwe asali, yakhruju, hutoka, mimbutunihima, kutoka katika yale matumbo yake, sharabun, kile kinywaji, mukhtalifun alwanuhu, kinachohitalifiana rangi zake. Zingatia kipengele hiki muhimu sana. Kama tumeelewa kwamba nyuki anapochukua maua yale, ile nekta anaitafuna, kisha baada ya hapo anaimeza, na akiimeza akitaka kutengeneza asali ndio huitoa na kuitengeneza kuwa ni asali, tena kutokea katika matumbo yake. Tumekwisha kueleza mwanzo kwamba matumbo ya nyuki yamekaaje. Tumeeleza kwamba moja linafanya kazi ya umeng'enyuaji, ndilo ambalo nyuki hulitumia kwa ajili ya maisha yake, na tumbo la pili linafanya kazi ya kutengeneza asali kwa ajili ya maisha yake huyu nyuki na kwa ajili ya maisha ya viumbe vingine. Sasa tuangalie waliojaribu kufanya utafiti karne za karibuni, wanasema kwamba nyuki anatengeneza asali kwa njia ifuatayo. Asema, the first step of honey production begins when bees collect flower nectar with their tongues and store inside their extra stomach, the crop. Nilikwambieni kwamba tumbo linalotengeneza asali katika nyuki huitwa crop, ambao ni extra stomach, the crop. Inside the crop, the nectar gets broken down into simple sugar that makes it more fit for long-term storage. Mwisho wa kunukuu. Anasema first step, hatua ya kwanza of honey production, ya kutengeneza asali, begins when, huanza wakati bee collect flowers, pale nyuki anapokusanya maua, nectar, ile juisi ya maua, with their tongues, kwa kutumia ndimi zake, and store it inside their extra stomach, na kuihifadhi hiyo nectar ndani ya tumbo lake la ziada, the crop, tumbo ambalo huitwa the crop. Inside the crop, ndani ya hilo tumbo linaloitwa the crop, the nectar gets broken down. Ile nectar ndipo inapokwenda kufanyiwa mchanganuo au process ya kufanyiwa broken down into simple sugar, na kuja kuwa simple sugar that makes it more fit, ambayo inaweza kufanya iwe na uwezekano for long term storage, uwezekano wa kuihifadhi kwa muda mrefu. Kwa hivyo kumbe nyuki anapokusanya juisi kwenye yale maua, huimeza ile juisi na kwenda katika tumbo lake linaloitwa crop, na baada ya hapo lile tumbo linakwenda kuifanyia process ile juisi na kuibreak down na kuifanya kuwa simple sugar, yani sugar iliyo ya kawaida. Kisha baada ya hapo nyuki ndio huitumia hiyo kwa ajili ya kuihifadhi kwa muda mrefu, na baada ya hapo ndipo masuala ya asali na mambo mengine hutengenezeka. Hapa tunapata jawabu gani? Tunapata jawabu kwamba kumbe asali tunayoitumia sisi wanadamu inatokana na sehemu ya chakula kitokacho kwenye maua, kwenye matunda mbalimbali ambayo nyuki huyakusanya na kuyatafuna na kuyaingiza ndani ya tumbo lake linaloitwa crop, na baada ya hapo hugeuza juisi ile katika mfumo wa simple sugar, na baada ya muda nyuki yule huitumia ile simple sugar kwa ajili ya kutengeneza asali. Qur'ani imeeleza mapema kwa kusema thumma kuli, kisha kula, min kulli thamarat, kutokana na kila aina ya matunda, fasluki subula rabbiki dhulula, kisha pita katika njia Mola wako alizokufanyia wepesi. Yakhruju min butuniha, na hutoka katika matumbo yake huyo nyuki, sharabun mukhtalifun, vinywaji vyenye kuhitalifiana, alwanuhu, rangi zake, fihi, ndani ya hivyo vinywaji, shifau linnas, ni matibabu kwa watu. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, hakika haya ni mazingatio ya msingi sana kwa watu wenye uwezo wa kufikiri vizuri. Ndugu Muislamu na wewe usiyekuwa Muislamu, jambo linalowafanya watu wengi leo wamkubali Mtume Muhammad ni kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya kwanza Mtume Muhammad hakwenda shule, akafundishwa na mwalimu yoyote kutoka darasa la kwanza.
Kama vile sisi tulivyokuwa twafundishwa, hii ndio A inamkia kama nyoka, hii ndio A imekaa kama jicho, hii ndio E inapiga mpira, hii ndio O imekaa kama pete, hii ndio U imekaa kama kikombe. Yani tulikuwa hata kuelewa hatuelewi vizuri mpaka tufananishiwe fananishiwe, angalau akili zetu zipate kuelewa. Haya maisha hakuyapita Bwana Mtume Muhammad. Bali Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani? Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, wala wewe Mtume Muhammad haujapatapo kusoma kabla ya Qur'ani kitabu chochote. Wala tahutuhu biyaminika, na wala haukuiandika Qur'ani kwa mkono wako. Idhan, na ingelikuwa hivyo, lartabal mubtilun, wangelipata hoja ya kupinga Uislamu na kuipinga Qur'ani wale waliokuwa wapingaji. Wangesema haya tunayoyaona Muhammad ayaelezeayo yametoka kwa mwalimu wake, na inaonyesha mwalimu wake ni mfasaha na mwenye elimu kubwa. Lakini wallahi, bahati iliyo njema, achilia mbali Mtume Muhammad, hata watu wanaozunguka maisha yake Mtume Muhammad hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika. Mungu aliwaita ndani ya Qur'an al-ummiyin. Qur'ani kasema, wa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma nabii au mtume katika jamii ya watu wasiojua kusoma wala kuandika, mtu anayetokana na wao, mtu ambaye pia naye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Mtume huyu pamoja na kwamba hakujua kusoma wala kuandika, bali pia alipokuja kupewa wahai na Allah aliyaeleza mambo ambayo hata aliyesoma na akajua kuandika bado asingekuwa na nafasi ya kuweza kuyatambua mambo haya, kwa sababu mambo haya leo yanatambulika kwa msaada wa vifaa vingi na vilivyoendelea vya kisayansi. Sio macho ya binadamu, ni vifaa vilivyowekwa vyenye kuchunguza kwa ukaribu maisha ya nyuki na mfumo wa nyuki katika misingi ya kibiolojia na fiziolojia. Sasa je, ikiwa Mwenyezi Mungu amemfundisha mtume wake haya, ni ili iweje? Ni ili kuwathibitishia watu kwamba kama kuna muujiza mkubwa Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hii Qur'ani ndio muujiza nambari moja. Nimewahi kueleza kwamba katika moja ya aya Waarabu wa Maka walimhitajia mtume afanye miujiza, na miujiza walioitaka ni kwamba mtume afufue maiti kama ilivyoelezwa kwenye vitabu vya Biblia kwamba Yesu alifufua, au labda afanye muujiza kama ule wa kuchana bahari kama ilivyoelezwa kwamba Nabii Musa aliwahi kuichapa fimbo bahari na ikapasuka vipande viwili, au labda alete kiumbe hai kutokana na matirio yasiyokuwa hai kama vile mmoja kati ya manabii wa Mungu Swaleh kama sikosei, alivyomtoa ngamia kwenye jiwe. Haya ndio mambo waliokuwa wakiyataka Waarabu, na kwa sababu Waarabu wengi walikuwa wanataka mambo waliokuwa wakiyasikia yafanywe na Mtume Muhammad. Haya ni mambo ya kuiga, kwa sababu wengi hawakuwa na maarifa makubwa. Wengi walikuwa ni watu waliokulia makuzi ya vita na kamari. Wengi ni watu ambao hawakuwa na ustaarabu, ni jamii iliyokuwa imeharibika. Jamii ya watu wa Maka na jamii za nchi za Kiarabu walikuwa hawana kitu kingine chenye maana kwao kuliko ufahari wa kutunga mashairi, masuala ya kuimba nyimbo na kuruka, masuala ya vita, masuala ya kamari. Na mtu mwenye thamani kubwa zaidi katika Waarabu alikuwa ni mtu aliyekuwa na mali au watoto wengi au mashamba makubwa au wanyama wengi. Lakini alipokuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakamtaka alete muujiza. Ile miujiza walioitaka haikuwa, wakadai au wakasema QUR'AN na ripoti, waqalu laula unzila alayhi ayatu min rabbih, wakasema kama kweli huyu ni mtume wa Mungu, mbona huyu hana miujiza kutoka kwa Mola wake? Na hilo ndio jambo ambalo mpaka leo watu wengi wameelemewa na fikra ya miujiza. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia au akamwambia Mtume Muhammad awajibu, kul innamal ayat indallah wa innama an-nadhiru mubin, waambie miujiza sio miliki ya nabii. Yani hakuna nabii anayemiliki miujiza. Hata Musa hakufanya kwa uwezo wake, na hakuwa anajua kwamba akiipiga fimbo chini ingegeuka kuwa nyoka au ingeweza kuipasua bahari au ingeweza kutoa maji kwenye mwamba. Musa alikuwa hayajui haya kwa sababu hayako kwenye miliki yake, ni miliki ya la ilaha illa Allah. Wa inama ana nadhiru mubin, mimi ni mwonyaji. Nabii Isa ama Yesu aelezwa kwamba alimfufua Lazaro, lakini waliosoma kitabu cha Bible sura ya 11 kuanzia mstari wa 45 mpaka 50 na kule mbele kitabu cha Yohana, wanaelewa kwamba alikwenda kaburini na akalia sana kumwomba Mungu, tena akimwambia Mwenyezi Mungu, ili watu waliohudhuria waamini kwamba nimetoka kwako, jalia jambo hili la Lazaro kufufuka liwezekane. Nabii hamiliki miujiza, anayemiliki miujiza ni la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, kama wanataka miujiza, awalam yakfihim, je, wao haiwatoshelezi? Na ikiwa inakuja neno je, hautosheki, maana yake umepewa halafu unahitaji ziada. Kama hujapewa huwezi ukaambiwa hutosheki. Nimepata kutoa mifano kwamba mtoto wako akikuomba kitu utampa, aweza kurejea mara ya pili akaomba kile kile ukampa, lakini akija tena mara ya tatu lazima utamuuliza, wewe hutosheki? Kwa sababu umeomba nimekupatia, umeomba nimekupatia, na bado unaendelea kuomba, hautosheki. Kadhalika Mungu anawaambia Waarabu, mnataka miujiza, hamtosheki? Maana ya kwamba kama mnachokitaka mmeshapewa, mbona mnaendelea kuomba tena? Hivi ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu alishawaletea wanadamu muujiza kupitia mkono au mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza huo nini? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumi yu'minun. Hicho kitabu kilichokuja huko duniani ni muujiza, haukutoshelezeni huo? Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwamba watu walizoea ile performing of miracles directly, miujiza inayofanywa moja kwa moja, lakini Mungu akabadili muujiza ule, akaleta muujiza wa maandishi, sio wa vitendo, maandishi. Akauliza, namna gani Mungu analeta muujiza namna hiyo? Tangu lini huu kawa muujiza? Lakini twauliza kwamba kama Musa alipasua bahari, limetokea jambo hilo mara ngapi? Ni mara moja tu mbele ya wana wa Israeli. Tena wale waliokuwepo mbele ya Musa ndio walioshuhudia. Wengine tuliobaki tunaamini kwa sababu hatukuona, tunaamini tu. Kama Yesu alifufua watu waliokufa mara ngapi? Wengine tuliobaki hatukuona, bali tunasimuliwa tu. Hivyo sawa na kusema miujiza yote iliyofanywa na manabii ilikwisha kupita na hairudi tena, kwa sababu ilifanywa kwa wakati maalum na kwa watu maalum, na ilipita, hairudi tena. Bali muujiza aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad ni wenye kubaki daima pamoja na sisi na utaendelea kubaki. Hii ndio sifa ya muujiza aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ilikuwa ni kuitazama au kumtazama mdudu huyu aitwaye nyuki kwa mujibu wa QUR'AN na sayansi, na tumekwisha kuona maajabu yake. Insha Allah tutaendelea kufafanua mengineyo. Usiache kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya Kim 19 News. Asanteni sana.